11 kuanzia verse 1. Ezekiel 11 from verse 1.
Inasema hivi: Tena Roho ikaniinua ikanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana lililoelekea upande wa mashariki, na tazama, mahali pa kuingilia palango walikuwako watu 25.
Soma hapo tena natazama, na ningetaka usikilize kwa makini kuanzia natazama. Hiyo tu mahali, kwa hiyo verse tu mahali naanza na
Natazama mahali pa kuingilia.
Natazama mahali pa kuingilia. Sema mahali pa kuingilia. Kila jambo katika maisha ina mahali pa kuingilia. Na unajua ukiingilia mahali pale pabaya hauwezi ukaenda mahali unatakikana. Ndio unaona hata ukienda shule, ukiingilia kule nje unaitwa mwizi. Na Yesu alisema ya kwamba ule mtu anaingilia mahali kando ni mwizi. Kwa hiyo neno linasema mahali pa kuingilia parango. Mahali pa kuingilia parango. Endelea mtumishi wa Bwana.
Walikuwako watu 25, na katika yao nikamwona Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya, nao ni wakuu wa watu.
Verse 2.
Verse 2 inasema, akaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu wale watungao uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu, wasemao wakati wa kujenga nyumba si karibu, mji huu ni sufuria na sisi ni nyama.
Amen. Tutaenda mahali 25. Huyu ni mtu anaitwa Ezekiel. Ezekiel alikuwa prophet. Na ili kuwe prophet na ufanye kazi ya prophet vizuri, ama kila prophet ananena, kuna ile roho inakuwa ndani yake. A prophet will not speak without a leading of the Spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna watu wanakuwa led by good spirit, others by bad. Na ndio tunaambiwa tupime nini? Roho. Na tupime prophecy. Prophecy ndio inapimwa katika nyumba ya Bwana, kwa sababu source ya prophet ni spirit ile iko ndani yake. Kuwa prophet ni kusema ya kwamba uko na ile talent. Ni kama kikombe. Kikombe kinaweza kuwekwa kitu kizuri au kitu kibaya. Na ukiweka kikombe sumu, kwa sababu ni ya kitchen, mtu akikunywa atakataa kukufa, maana inakaanga kitchen, atakunywa na akufe. Kwa hivyo a vessel. Na kwa hivyo kama wewe ni prophet, kuna haja ya kusurrender to the Holy Spirit. Ndio neno inasema Roho akaniinua akanileta katika lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana, na mahali pa kuingilia. Kama sasa tuko mahali pa kuingilia mwaka wa 2026. Hapo ndio mahali ya kuingilia. Sasa tuko katika gate ya mwaka wa 2026, mahali pa kuingilia mwaka huu. Na Bible inasema akaona watu 25, 25 people walikaa mahali pa kuingilia. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa watu 25. Kwa hivyo lango ni muhimu zaidi. Lango iko na maana nyingi. Number one, lango ndio inasema ni nini kitaingia na ni nini kitatoka. Ukienda kwa kampuni kubwa, ukienda kwa maofisi, ukienda kwa kambi ya jeshi, Inaweza kuwa ni kambi kubwa sana, lakini lazima kuwe na lango na mahali pa kuingilia, ndiyo wanaweka mtu ule anaamua ni nani ataruhusiwa, ni nani atakataliwa, ni nani atatoka na ni nani ataingia. Kwa hivyo decision ya maana inafanyiwa katika lango. The important decisions, they are made at the gate. Na ukishindwa kumiliki geti yako, ukishindwa to take charge wakati unaingia kwa geti fulani, mafanikio yako inazima kutoka pale. Sasa akaambiwa ama akaona mahali pa kuingilia kulikuwa na watu 25. Na hata sasa wakati unaona tumekaa hapa, kuna watu wamekaa kwa vikao wanataka kuarrest mwaka. Hata even as we speak now, kuna vikao vingine kama hivi. Kuna wachawi wako awake. Kuna vikao kusimu. As we are seated here right now, kuna vikao katika mahali tofauti. Zingine ziko baharini, zingine ziko angani, zingine ni kwa mapango, zingine ni katika milima. Kuna watu wamekaa, kuna wakuu wamekaa kwa vikao. They are deciding, they are making important decision for the year. For you to succeed in a year, you must counter them. Lazima upingane na wao. Praise the name of the Lord. Na ndio usiku kama huu wakati tunakaa tunalala, mimi ninashangaa. Kumbuka kuna vikao vinakaa, kuna mahali wanakaa maalum kwa sababu ya ndoa. Hiyo ni kikao ile inapigana na ndoa. Kuna kikao maalum kimekaa kwa sababu ya biashara. Maana katika ulimwengu wa giza there are different ministries, kama vile kuna ministry nyingi katika taifa la Kenya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kunaweza kuwa katika ministry ya education iko na mpangilio wake, iko na wale wanakaa chini wanatoa mwelekeo ya masomo, na katika health kuna kile kikao kinaketi chini wanatoa mwelekeo kwa sababu ya afya. Kama ni finance, kuna kikao kinakaa chini kwa sababu ya finance. Na hivyo hivyo katika ulimwengu wa giza there are different ministries under the same the devil. They are under the Satan. They are empowered and they usually sit down. Kama hao walikuwa watu 25. They sit down, they make decision katika zile vikao. Kumbuka mwaka mzima they have a lot of information. Wanaanza kwa kugather the information. Mnajua hata masomo ukitaka kuleta mfumo mpya ama ukitaka kufanya kuleta chanjo mpya, madaktari wanapokuja wanatengeneza chanjo kama ni ya watoto ama ya watu wazima. Si kuna ile inaitwa piloting. Piloting inafanyiwa majaribio, alafu wanapeleka feedback. Kwa hivyo kuna vikao vinaketi chini. Katika zile vikao ndio wanasema ni nani atafilisika mwaka huu, ni nani atashuka mwaka huu. Ndiye akaambiwa ati hawa watu ndio wanatunga uovu na kutoa mashauri mabaya katika nchi. Akaambiwa ndio wanasema wakati wa kujenga si karibu. Hiyo ni kusema kuna mtu amemwaga mawe, lakini vikao wameamua utajenga. Mtoto amepita vizuri, unashangilia, unatafuta visa, lakini kwa vikao wamesema nini? Atasoma. Huwa wanakaa kwa malango. Ile decision na kauli inafanyiwa kwa lango inatawala muda mzima. Lango la mtoto wako likishikwa wakati anaingia shule, ile decision watafanya, yale makabara watainua, ile sauti wanaachilia itatawala throughout ile mfumo ya masomo. Ndio wanakaa kwa malango, maana katika malango ndio wanafanya control, ndio wanadeclare ni nani atabarikiwa, ni nani hatabarikiwa, ni nani atakufa mwaka huu, ni nani atakaa. They make decision. Praise The name of the Lord. Katika vikao zao, sema siku ya leo nimeinuka kinyume na kila kikao kile kimekaliwa maisha yangu, familia yangu. Ee Jehova, inuka, maana neno linasema wakati unainuka maadui wanatawanyika. Maadui wa watoto wangu mahali wamekaa watawanyike, watawanyike, watawanyike kule baharini, watawanyike kwa mapango, watawanyike kwa njia panda, watawanyike. Yale mashauri wameyafanya igeuzwe kuwa upuzi kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mungu alijua anakusanyika, na ndio Bible inasema when God arise enemies are. Why are they scattered? Because they are together. Wanakaa katika vikao na wanatupangia. Kwa hivyo wakati Bwana anainuka wanatawanyika. Omba ombi hili, sema, Ee Bwana, ninakuita wewe ni baba yangu, wewe ni Mungu wangu, nimeweka tumaini kwako. Inuka sasa, inuka, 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 maadui watawanyike kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaona mahali pa kuingilia. Kama sasa tuko mahali pa kuingilia, nimesema kuna vikao na wale wako katika spirit, na hata tukiomba tukinyenyekea, na ile neema Bwana anaachilia katika mlima huu, tutaelewa na tutakuwa na uwezo wa kuona vikao katika jina la Yesu. Mafuta ya Bwana itakuwa juu yako ukiwa umetulia nyumbani, ukiwa umelala kitandani, ukiwa katika maombi, Roho wa Bwana atakuinua kama vile aliinua Ezekieli, na utaona vikao. Nimeachilia neema ya kuinuliwa na Roho wa Bwana, tuone vikao na mipango inayopangwa. Pokea neema. Tarama zeke terimazoka. Nimeinua watu watakaotembea katika roho, watakaona vikao, watakaona mipango, watakaona mambo inapangwa. Receive that anointing. Sema kutoka siku ya leo, ninakukaribisha Roho wa Bwana, ukanichukue, ukaniinue. Nimekataa kutembea katika upofu. Roho wa Bwana niinue, nione vikao kwa jina la Yesu. Kama umeomba hivyo, pokea neema. Hiyo neema iko juu ya mtu. Na hata wakati kama huu ninanena, kuna watu watatoka hapa kama hawajaona vikao. Mahali bwana yako alifungiwa, mahali watoto wako wamezuiliwa, mahali ndoa yako iliwekwa na wale walihusika, tunaenda kuwaona. Wale wamezuia kanisa kuendelea, ambao ni mawakala wa ulimwengu wa giza, wamepakwa mafuta kupambana na karama, watajulikana, wataanikwa. Sema wataanikwa. Mwaka huu watu wa vikao wanaenda kuanikwa. Praise the name of the Lord. Watu wa vikao wataanikwa na tutawaona. Wengine ni washirika, wengine ni wahubiri. Ile neema imeshuka ni ya kuanika vikao. Members wa vikao watainuliwa, wataonekana. Biblia inasema ile inafanywa katika siri itaonekana kwa wazi. Sema wataonekana. Sema nitawaona, maana Roho wa Bwana ataniinua.
Ya anointing ya kuinuliwa na Roho wa Bwana. Njoo Roho wa Bwana, utuinue, tuone vikao, tujaze na neema ya kuomba maombi ya moto ya kutawanya vikao kwa jina la Yesu. Katarama zeketirimazoka. Akaambiwa hawa ndio watu wanaotunga maovu na kutoa mashauri mabaya. Mstari wa 11 neno linasema akaambiwa atabiri. Usiku wa leo we are going to pray prophetic prayer. Soma mstari wa 11.
Mji huu hautakuwa sufuria lenu, wala ninyi hamtakuwa nyama ndani yake. Nitawahukumu katika mpaka wa Israeli.
Endelea. Verse 13.
Ikawa nilipotoa unabii, Pelatia mwana wa Benaya akafa. Ndipo nikaanguka kifundifundi.
Amen. Kwa hivyo unaona vile alifanya through the prophetic grace and prayer. Wale walikuwa wanasema mji ni sufuria, mstari 11 anasema mji si sufuria, na anasema watu hawatakuwa. Kwa hivyo we must counter them. Sema counter them. Lazima tukaze vile wamesema. Wakisema tutakufa, tunasema hatutakufa katika jina la Yesu. Na kunyamaza ni kusema tumekubaliana na wao. Waganga wakikusanyika wanasema utakufa na wewe utanyamaza, unanyamaza, ni kusema utaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Because when they declare, we must cancel. Wakati wametangaza mambo lazima tuyakanushe. Praise the name of the Lord. Ndiyo Hezekia kwa neno la nabii, kwa karama na kwa neema ya kinabii akakanusha, akasema mji huu sio sufuria na watu sio nyama, ni lazima tukatane na wao. Ndiyo Bible inasema tumpinge ibilisi na yeye atapotea, turegane na musukani nake no. Simama, simama na miguu yako. Uga nĩtwaregana na ngoma wa mĩrimũ, nĩtwaregana na ngoma, nĩtwaregana na ikuũ thĩinĩ wa bũrũri wetu, nĩtwaregana na ikuũ cia ciana cia wanasiasa, ikuũ ciothe ibangĩrĩtwe kwa ngoma na thakame yothe ĩrĩa ĩretwo ya Kenya, nĩtwaregana yo, nĩtwaregana athuri, nĩtwaregana atumia, nĩtwaregana ciana ciitũ, nĩtwaregana kanitha, nĩtwaregana iheo, nĩtwaregana yuthi. Hawatapotea, hawataondolewa kwa jina la Yesu. Sema yes. Keti chini. Sasa Bible inasema alipokuwa anatoa unabii, Benaya akakufa. Mwaka huu, praise the name of the Lord, kuna watu tutatafuta tuwakose. When you don't see them, don't be alarmed. We are releasing a prophetic word. Na neno la kinabii likiachiliwa, liko na uwezo ya kusaka wachawi, liko na uwezo ya kusaka watu wa vikao. Sema watasakwa, sema watatafutwa, sema wataangamizwa. Neno la kinabii liko na uwezo ya kusaka wahalifu katika ulimwengu wa giza. Wakati Ezekieli alikuwa anatabiri, Benaya akafa. Sema kuna watu tutatafuta tuwakose. Kuna wachawi tutatafuta wakose. Sema tutawatafuta wakose.
Wanaokaa katika malango, sema watakosa kwa jina la Yesu. Waliokaa kwa makao wakasema watoto wako watakunywa pombe, utawatafuta wakosekane. Wakati alikuwa anatoa unabii, Benaya akapotea, akakufa, akaanguka kwa upanga. Ninaachilia upanga juu ya maadui, tutawatafuta, hatutawaona, maana Jehova atawashughulikia. Sema washughulikiwe. Wale wamezuia huduma yako. Unajua kuna watu wako na karama kubwa hapa na asisikiki. Kwa sababu kuna watu wamekaa kwa mara. Ukianza kusema kata unazimwa. Si ni kweli? Ukionekana unaanza kujazwa, wanakanyanga breki. Sasa ile miguu inakuwa inakukanyangia breki, utaitafuta uikose. Praise the name of the Lord. Wengine ni katika biashara, waendelea customers ya kumenya waku, unakanyangiwa breki. Ukienda pale unatolewa na oma. Wale wanakukanyangia breki tutawatafuta au tutawaona. Praise the name of the Lord. Waende mwana waku abiria kuelewa chemistry. Praise the name of the Lord. Anarushiwa roho ya usingizi. Waende wabiria kuvoya wabiria kuondoa Benaya. Unaruhusiwa usingizi. Unalala kama mtu amekufa. Sema hiyo sio yangu. Praise the name of the Lord. Waende wambĩrĩria kwĩrwa no gũpromotwa thĩinĩ wa company. Ukigwa nĩ ya bingwa nĩ ya bara. Maana kuna watu wanakanyanga breki. Praise the name of the Lord. Waende mũthuri waku ni tukathiĩ Sunday kanitha-rĩ. Sunday agĩũka akĩthiĩcaga ũguo. Ũrĩa gũkũ nĩ kwao. Praise the name of the Lord. Hey, hey. Wale watu wanakanyanga breki. Mwaka huu tutawatafuta tuwakose. Unajua hili kanisa lifaulu, kuna watu inabidi waondoke. Kuna watu inabidi waondoke. Tunawapenda lakini wataenda. Bwana Yesu asifiwe. Sema wataenda. Wamekuzuia muda mrefu, lakini usiku wa leo kila pasia, kila marango imekuzuia, na wale wanakaa kwa marango wakitumia miungu ya bahari, miungu ya angani, miungu ya kuzimu, tunawashinda, na usiku wa leo utapenya. Pia rafiki yako hutatoka hapa kama hujapenya. Kila mtu ako hapa kupenya ni lazima. Praise the name of the Lord. Kunena na lugha ni lazima. Kusema ni lazima. Kuona vikao ni lazima. Utaona hata kama hutaki. Sema tutawaona. Praise the name of the Lord. Wale wanakuona uvinga thĩinĩ wa kanitha wa Ngai, kazi yao ni kuzuia watu wasipite. Kazi yao ni kusema ni sisi tulianza kanisa. So what? Kwa sababu ulianza so. Praise the name of the Lord. Hata kama ni akina Pastor Ruth ambao walitupatia uwanja, wao walitumika kama vile Mary Magdalene alitumika kuleta Yesu. Si Yesu. Praise the name of the Lord. Are you getting me? Dunia hii na vitu vyote ni mali ya Jehova. Kwa hivyo kama ni wewe unakaa kwa vikao, in the name ni sisi tulianza kanisa, tutakutafuta, tutakuona. Believe me or not. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni wewe unaongoza nyimbo, Roho anashuka na unazuia wengine, utaenda utake usitake. Si mseme amen. Mnanyamaza kwani ni nyinyi? Wataenda wakiendanga. Praise the name of the Lord. Ni baya si baya, ni moto si moto, wataenda hawataenda.
Sema waende kabisa, sema wapigwe na upepo wa kisulisuli. Unajua Biblia inasema kuna upepo wa kisulisuli. Praise the name of the Lord. Mwaka huu Mungu anaachilia upepo wa kisulisuli, na wote ambao ni wa vikao tutawatafuta, hatutawaona, maana Jehova amekasirika. Nundu kanitha wa Ngai uturaga uthiribara. Mnajua vile gari inaenda wakati wa matope, unaweka ngia iendi, inasumbuka mahali pamoja. Kumbe ni akina Benaya, kumbe ni akina Pelatia, kumbe ni vikao. Lazima washindwe kwa jina la Yesu. Kile kikao kimesema utaolewa, utaolewa wakiwa wamelala. Praise the name of the Lord. Nitwamba kumathika alafu tuke ũhiki-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Praise the name of the Lord. We have made a decision. Tumeamua. Kanisa tumeamua, tujaamua. Biblia inasema alipokuwa anatabiri Benaya akakufa. Sema mwaka huu Benaya huna bahati, vikao haina bahati. Wewe ulikuwa umejiunga na Freemason, you better surrender before we finish you. Hatuwaweki mwaka huu. Makanisa yote wanahubiri cult, wamefungilia watu wengi, wanawauzia vifagio. Mwaka huu tunapita na wao. Praise the name of the Lord. Mwaka huu tunapita na wao. Sema tunapita na wao. Wale wanazunguka wanarukaruka na mguu namna hii, wakisema wanaona, tutawavunja hiyo miguu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wameconfuse watu muda mrefu na wanakaa katika malango, kazi yao ni kuzunguka usiku, watazunguka wakwame. Mwaka huu watakwama, mwaka huu tutawashika live. Praise the name of the Lord. Hata wale wanaruka na uteo wataruka waanguke chini. Ndege zote za kichawi tunaachilia msako wa kiroho. Hakuna ndege ya kichawi itaruka kwa anga hii, na ile itajaribu wataanguka na uteo wao kwa jina la Yesu. Sema hii mwaka yao. Praise the name of the Lord. Sema wanaenda. Alipokuwa anatabiri Benaya akafanya nini? Sema akakufa. Kuna vitu zinakufa, kuna vitu zinaondolewa. Wala amezuia karama ambayo Jehova amekupatia kwa sababu ya mwili wa Kristo, wanaondolewa, wanaondolewa. Wale wako na maringo ati ni sisi tulianza, ni sisi. Umetisha watu siku nyingi. It is not about what you give, it is about master's business. Hatuko hapa kwa sababu ya biashara ya cheo. We are not interested with the post. Ati kanitha ulikuwa munene, hii ni ya Jesus. Na ndiye shepherd. Sisi zote tuko chini ya Yesu. Na Yesu akisema atatumia mtoto wa Sunday school, tutapeana maiki na tunaketi chini. Maana katika madhabahu haya ni Yesu. Sema ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wanakaa labda kwa vikao ya masengenyo, ni afadhali tujikomboe na ile roho, maana ile roho imenenwa. Unaona imerudiwa mara mbili, na kwa ukiona imesema, sikusema iko hapa, maana kama haingekuwa hapa haingeongewa. Sasa kuna mtu labda ameshikwa, lakini kwa sababu amekuja kwa mkesha usiku wa leo, Yesu atakukomboa na hiyo spirit ya masengenyo, utakuwa prophet.
Utakuwa unatabiria watu hapa kwa jina la Yesu. Kwanza utakuwa unawaonea 18 katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Na mambo itatendeka. Sema mambo makubwa itatendeka. Tumalizie na Mathayo. Ni nini itatusaidia mwaka huu? Wale wanataka kukaa at the top. Sema stay at the top. Sema stay at the top. Unajua unaweza kupelekwa juu na uanguke chini, si ni kweli? Na Biblia inasema vile umeinuka juu ndio ukianguka unaanguka kwa sauti kubwa. Ni kweli ama si kweli? Hore wambatite kurwa ngũgwĩcaga na mũrurumo mũnene. So nataka kumalizia kwa how to stay at the top. Sema stay at the top. Nani anasema I'll stay at the top? Onyesha kwa mkono wako. Sema nitakaa at the top. Financially, in the ministry, in the place of work. Hata wale wameitanishwa na Bwana mahali hapa, mwaka huu neema ya Bwana itakuweka juu. Ni wewe utakuwa mtu mkubwa hata kwa kasi. Utakuwa unakalia ile viti inazunguka namna hii. Wale walikukanyangia miaka nyingi wakisema hutainuka, watakuita saa. Sema utaitwa saa. Praise the name of the Lord. Sema utaitwa saa. Wale wanasema wataitwa saa, nione kwa mkono. Praise the name of the Lord. Wale wanakuchukia wakikuchengenya, hiyo midomo itakusengenya ndio itakuita Madam Boss. Ni hiyo hiyo tu, hakuna ingine. Praise the name of the Lord. Asimaga utrio ndovana ndio watasema, "Sir, can I see you? I beg to see you, sir." Praise the name of the Lord. Can I get an appointment? Hiyo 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 midomo. Hiyo hiyo midomo tu. Wale wanasema huna mafuta, ndio watasema sasa Jehova anakutumia katika jina la Yesu. Wale walikuendea kwa waganga ndio watakuja kusema saa ya msori, maana wataanikwa na wataaibishwa kwa jina la Yesu. Kwa njia zao kutakuwa na giza na utelezi, na malaika wa Bwana atawakimbiza. Sema watakimbizwa, sema watakimbizwa. Utaona vile watakimbizwa. Twende katika kitabu cha Mathayo. Ni nini itakusaidia kukaa at the top? Number one, usitembee katika foolishness. Unajua ujinga? Foolishness. Maana mnajua kanisa imegawa mara ngapi? Mara mbili, si ni kweli? Hiyo ndio ukweli ya mambo. Katika Mathayo 25 tunasoma ati wale watu walikuwa wanangojea bwana harusi. Si bwana harusi ni Yesu? Wale wanamngojea si ni kanisa? Wanawali. Si kanisa ndio the bride? Kana ni wewe mfiki wa Kristo, si ni kweli? Lakini wale wanawali walikuwa vikundi vingapi? Kulikuwa na wale walikuwa wajinga na wale walikuwa werevu, na walikuwa nusu nusu. Ndio Bible inasema. Sinasema tano walikuwa werevu, tano walikuwa wajinga. Kwa hiyo ukiangalia kanisa vikundi ni ngapi? Na in fact ni nusu nusu. Kwa hiyo roho moja itafanya tuangamizwe ni the spirit of foolishness. Na hiyo Bwana atuondolee katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Sasa katika hii ningetaka tusome tu, I'm just concluding now. Tusome verse 5 and verse 6.
Nisome.
Verse 5.
Matthew 25, 5, 6. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wakalala usingizi.
Kwa hiyo spirit ile lazima Mungu atusaidie atuepushane nayo. Na hii imetawala sana mwaka huu wa 2025. Ni spirit ya foolishness.
Spirit ya kusinzia na usingizi. Ishara ya kuwa kuna usingizi ni ukikuja kesha hakuna mtu. Sio ni hiyo ni roho ya usingizi. Mnajua wakati Paulo alikuwa anahubiri usiku, kijana anaitwa Eutychus alianza kwa kufanya nini? Kusinzia. Kutoka pale akalala. Kutoka pale akaanguka, akafanya nini? Akakufa. Kwa hivyo ukiona mtu ameanza kusinzia na ameingia katika usingizi, ni vizuri kama huku unalipa chama ya mazishi ulipe. Si unaona vile Eutychus alikuwa, Paulo anagonga injili, anagonga injili, anatoa jasho. Neno linaingia kuingia. Eutychus, Bible inasema alikuwa amekaa kwa dirisha. Imesema hivyo ama haijasema hivyo? Nimesona mugunda ari mbembe iria ibandagwa kuria rutare nicio ibikoragwo muno ni nduru. Unajua nduru. Bwana Yesu asifiwe. Mbembe iria ikoragwo ibanditwo mugunda gatagatĩ, possibility ya gukorwo ĩtarĩ vo, it is very minimal. Lakini zile ziko kando kando, chances ya kusurvive ni kidogo. Chances ya kusurvive ni kidogo. Sasa Eutychus, watu wamekuja wamechukua viti huku mbele, watu wameketi kwa kanisa, yeye alienda kwa dirisha. Where do you stay in the house of the Lord? Where do you stay in the kingdom? Praise the name of the Lord. Unakaa wapi katika ufalme wa Bwana? Ukiangaliwa kwa ramani ya kiroho, uko wapi? Mnakumbuka jamaa anaitwa Lot. Lot alienda kukaa kwa mipaka ya Sodom na Gomora. Kwa hivyo watu wakifanya mambo Gomora bado wanaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia rafiki yako, toa nyumba yako karibu na Gomora. Unaona hata kuokoka kwake ni kwa sababu alikuwa na intercessor Ibrahim. Kama angekuwa tungekuwa tunamsoma hapa. Si Ibrahim ndiye alililia Bwana wakati malaika walipitia kwake. Akapata kurua, akaambiwa jamani kumalizwa, anaenda kumaliza. Sasa akaanza intercession, aliuliza na kama kuna watu 50 unaweza kumaliza hiyo kijiji kweli? Akaambiwa hapana. Akasema na tuseme kama ni 45 hivi. Si Bible inasema hivyo. Akaintercede mpaka akasema na tuseme watu wamekosa sana, tuseme sasa kama umpate watano hivi. Si Bible inasema alienda akiteremka hivi, akiteremka. Kumbe ni jamaa ameenda kujitupa Sodom na Gomora. Wewe umejitupa wapi katika mlima wa Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Ambia rafiki yako, toka kwa hema ya Sodom na Gomora. Praise the name of the Lord. Siku hizi hakuna intercessors kama wale. Mtu anakaa na negotiate na Mungu, unafikiri ni masaa mangapi? Na malaika siwe si nduge mugothukira waragia pole pole. Na rungurie. Hawezi kumuuliza na kama ni watu wote, hapana, huwezi kuongea hivyo na malaika. Unaanzanga tu na nilikuuliza kaswali. Na kama kuna watu 50, hiyo intercession ilichukua masaa mengi. Praise the name of the Lord. Unafikiri utaona mtu akukuombea masaa kama hiyo kweli? Kwanza vile tumekimbizwa na usuli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jambo la busara, toka kwa kambi ya Sodoma na kambi hiyo moja ni masengenyo. Hiyo ni kambi ya Sodoma, na kama uko kwa kambi hiyo, ambia rafiki yako hapa. Praise the name of the Lord. Ibrahim akaintercede, akaintercede, akaintercede mpaka akaambiwa waondoke. Sasa shida ni kwamba alikuwa na watoto pale na alikuwa na mke wake. Wakaambiwa waondoke na wasiangalie nyuma. Kwa hivyo kuna wakati unatakikana uondoke na usiangalie nyuma. Praise the name of the Lord. Kuambia rafiki yako kuna mahali utaondoka. Kuna biashara utaondoka na usiangalie nyuma. Biashara cia kwendagia cukari mburu na wĩ mũhonoku. Biashara cia kwendagia thigara na wĩ mũhonoku. Praise the name of the Lord.
Biashara ya kuchukua wazee wenyewe na umeokoka. Toka kwa hiyo kambi jamaa. Wacha kuangalia nyuma, utaisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa wakati waliambiwa waondoke, wakaanza kuondoka. Lakini sasa wakienda hivyo, ndio sasa wako wanaangalia nyuma. Sasa mko wanaanza kusema kwa matiga tusi, akaangalia hivi, akakuwa njiwe. Na huyu ndugu wakati walienda huko, hiyo njiwe inaonekana hata sasa.
Inaonekana alikaa mwisho ndio angalie.
Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Wale wamekuja wamelewa siku ya leo. Huko ni Sodom. Kuna kuja kumalizwa. Praise the name of the Lord. Wewe uko na bahati umekuja kwa kanisa. Kabla sijaendelea, kuja uokoke. Hiyo mahali inakuja kumalizwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mahali itakuwa na mbanga. Kabla hujakutwa na mbanga, kuja kwa Yesu. Praise the name of the Lord. Mbere ya wetwe mutigaire kana mwendwa nĩ kuja ukakwenjeza mundu. Praise the name of the Lord. Kwanza kujifanya. Mapepo haijui kujifanya, na mapepo imeua watu wengi. Haikuogopi. Toka Sodom. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisaidie kuhubiri. Ulize huyo karibu na yeye. Uko Sodom ama umetoka? Ni vizuri akwambie ukweli. Kuna wale wako Sodom ya ulevi. Kuna wale wako Sodom ya masengenyo. Sodom ni aina nyingi. Na Bwana anasema tuondoke. Maana mwaka huu kuna upanga. Sema kuna upanga. Alipotabiri, Biblia inasema baadaye akakufa. Ni kwa nini tumesoma hilo neno? Maana mwaka huu kuna upanga. Maana the church will not thrive unless there is a sword. Kuna watu lazima waondolewe. Kuna biashara lazima ziondolewe. Kuna wakuu lazima wanyamazishwe ili kanisa lipate nguvu. Kuna wakati inabidi mbingu ishughulike, watu fulani waondolewe ili mwangaza uonekane. Kule andũ makũruta njama kwa sababu hataka kutoka Sodom. Na mimi nasema hata kwa hii madhabahu, sijui kwa nini naona njamu ikitolewa. Nyinyi mnaona itolewe isitolewe? Na njamu ikitolewa tutashangaa, maana itakuwa ni watu kama akina Pastor Ruth anatuimbisha hapa, unaona sasa ameondoka. Itatoa watu very senior, people you don't imagine. Praise the name of the Lord. Utaona labda ni dada kama huyu anatutabiria hapa, unaona ameshika karama kama 50. Unaona watu amenyamasisha watu 50 hapa, amekanyangia karama zao hivi. Ndio wakiondolewa, siri zikianikwa tutashangaa sana. Utakuja kuangalia mambo unashangaa, unashindwa, je, alikuwa anafanya hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Maana mambo inayofanyika katika siri itaonekana juu ya mlima. Siri zitafunuliwa. Sema zitafunuliwa. Vikao vitaonyeshwa. Wale wamezuia kanisa kuendelea, wale wamezuia karama kufanya kazi, sio wachawi peke yake. Kuna wengine hapa wako na wivu. Sasa waanikwe wasianikwe?
Wakitubu wasianguke.
Mchungaji anasema wakitubu wasianikwe. Kwa hivyo sasa tukimaliza hapa ukuje ili utaki kuanikwa. Mimi naongea mambo practical ile tutaona mwaka huu. Tutaona hiyo mambo practical. Wakati tutaona aya na kulihubiriwa. Na unajua wengine sasa hivi wamelala hawajui vile kunaendelea. Si Bible inasema wakati Samson alikuwa ananyolewa alisawa kudanganya siku nyingi. Hata wakati aliambiwa Kristo anakuja mara ya mwisho alijitingiza vile alikuwa amezoea. Akaona kamba hasikatiki. Ndiye alijua si kuzuri. Praise the name of the Lord. Unajua umechanganya mara nyingi, prophecy inatolewa hujawahi kushikwa. Hata ikitolewa unasema haya prophesy. Endeleeni kung'ang'ana. Sasa utajitingiza mwaka huu. Unasema haya.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua alikuwa tu anazoea anafanya vile anataka. Si hata kanisani ni hivyo. Kuna toa prophecy very strong, tuachane na machengenyo, tuachane na wivu. Naye umezoea tu. Hata unaenda kusema ulikuwa kama kanatoa unaambia aje. Ulikuwa unaona kana shiki aje. Umezoea. Kuna watu wametuzoea. Sema wametuzoea. Lakini raundi hii mambo haitakuwa kawaida. Praise the name of the Lord. Samson alijaribu kusheki vile alikuwa na sheki. Akaona amekaswa kukaswa. Akatolewa macho pole pole. Si aling'olewa macho tu akiona. Akisikia usunga, akisema, oh, imutikandute, anaambiwa nyamaza tukutengeneze. Praise the name of the Lord. Mundu onaga agitiga kwa sababu ya mchezo. Kwa hivyo kuna roho, nimesema kuna roho ya kusinzia na roho ya usingizi, roho ya kulala, na imetawala mwaka wa 2025. Mtu akiwa katika usingizi hawezi kuona. Praise the name of the Lord. Ukilala huwezi kuwa kuona. Si unaona hata mtu akiamka kwa usingizi anaamkanga kama ni mlevi. Anaenda namna hii. Na ndio kanisa watu wamelala usingizi. Hata ile mambo inaona na mtu wa usingizi ni maruerue. Ndio unaona hatuna accurate prophecy. Maana wale watu ni katika usingizi. Unatoa prophecy ni maruerue. Unajua things asionekani vizuri. Lakini mwaka huu macho ya mtu itaangaza. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo you to stay at the top, lazima uachane na the spirit of foolishness. Sema the spirit of foolishness. Lazima uachane na spirit ya kusinzia, kugocerera kimbere. Isikugocerera na kumama. Kuna tofauti ya kugocerera na kumama. Kugocerera ni preparation ya kula, kusinzia. Sema nimekataa kusinzia. Nimekataa kulala. Hakuna mtu atakaa at the top. Hata ile neema Bwana ataachilia, maana kuna watu watatoka na karama. You not be able to maintain that gift. You not be able to maintain that business. Kile kinazaliwa katika maombi lazima kidumishwe kwa maombi. Binya ũrĩa ũrutaga ndege nthĩ nĩguo mĩtũragia rĩera. Akorwo waigĩte biacara na kamũtĩ, tafadhali tiga gũka mavoya-rĩ. Mavoya matingĩteithia kĩndũ kĩambĩrĩtio na kamũtĩ. Praise the name of the Lord. Akorwo agwatire mũcee na tũmĩtiri. Praise the name of the Lord. Akorwo ambĩrĩirie biacara na trees, don't please don't come for prayer. Hizi hazichanganyikani. Wale wamesoma history. Maji ya Indian Ocean na maji ya Atlantic Ocean, they don't mix. Wale wamesoma unaweza kuangalia, they don't mix. Ati unasema acha niende nianze na kamutiri alafu Reverend aniwekee mikono. Maombi ya Reverend haisukumangi nguvu ya kamutiri. Praise the name of the Lord. Mambo mnanyamaza namna gani? I understand even people in the church, they are using trees. Hata kuna mtu hapa kuna kamutiri yake. Unaona watu wananunua biashara, watu wananunua biashara. Hata tunasema Jehova ameonekania watu wake. Kumbe ni the power of the tree. Bwana Yesu asifiwe. Uliza rafiki yako unakasirika kwani uko nayo? That is why some blessings they can never be maintained because they started with the wrong foot. Nisikia Wakamba wakisema unaamka na ile mguu mbaya. Na tunakanyanga na ile mguu mbaya, siku yako yote inajaa giza. It is better we surrender. Baraka ya Yesu haiwezi kuwekelewa juu ya kamutiri. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo mwaka huu ndio Bwana amesema ni watakatifu peke yake, na chochote kimeanzishwa na mtakatifu mwaka huu, hakuna mchawi atazima, hakuna devil worship atazima. Kila biashara, Imeanza kwa maombi, imeanza kwa madhabahu, haitazimwa kwa jina la Yesu. The Bible says that is which born of spirit overcomes the world. I have come to declare, chochote kimeanzishwa na Yesu kitashinda dunia, kitashinda wachawi, kitashinda Freemason, kitashinda Illuminati, kitashinda diviner. Biashara yako itakuwa bora kushinda ya diviner, itakuwa bora kushinda ya Illuminati kwa jina la Yesu. Sema amen. Niamshie yule ambaye amelala. Kuna mtu amelala? Bwana Yesu asifiwe. Kile kitazaliwa kwa mlima wa Bwana kitashinda. Wale wako na maono wamepewa mwaka huu ya kuanza biashara, usiogope kuja kwa mlima wa Bwana, anza na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna roho tatu lazima tuamrishe siondoke. Roho ya upumbavu, the spirit of foolishness. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna mama mmoja alikuwa ameolewa na mtu alikuwa mpumbavu. Unajua huyo mama? Alikuwa mzuri sana lakini alikuwa na mzee mpumbavu. Praise be the name of the Lord. Alitoboa hakutoboa? Alimalizwa na ujinga ya? Praise the name of the Lord. Nilikuwa nasoma kitabu ingine. Unajua mimi nipenda wakati mwingine kusoma study. Ati zamani kulikuwa na wanyama wengine walikuwa wakubwa hata kushinda ndovu. Walikuwa wanaitwa dinosaur. Walikuwa wakubwa sana. Ilikuwa ma reptile kana kama lizard kubwa sana. Kubwa hata kushinda ndovu. They were very big na ziliisha. Ati iliisha kwa sababu zilikuwa mjinga. Unajua ilikuwa inafanya namna gani? Ati ikienda hivi inakuta kimuti kikubwa inalala pale, mti iondoke iendelee. Inalala pale mpaka inakufa. Praise the name of the Lord. Zikaisha. They were very large, lakini ziliisha. Unaweza kuwa na ministry kubwa, lakini kama uko na upumbavu utakuja kuisha. Unaweza kuwa na boma smart, lakini kama uko na upumbavu itakuja kuisha. Unaweza kuwa na watoto wazuri, lakini kama uko na upumbavu watakuja kufanya nini? Kuisha. Sema Bwana nisaidie katika jina la Yesu. Ati spirit moja ilisumbua pale, ilikuwa ni spirit ya upumbavu. Namba 2, kusinzia. Namba 3, usingizi. Namba 4, unakaa wapi katika ufalme? Kuna watu wanapenda mambo kando kando. Wewe sana tukeyandikiria mbia cia wakatho ndukumenya ndigauka. They don't appear anywhere. Wanakaa kule kwa dirisha, kule kando kando. Nukumkorwo ni nduru cia kiroho. Praise the name of the Lord. Kuna mwimbaji aliimba akasema, ndikwenda kuruma cuma, ndikwenda gucurĩra, nenda gutonya thĩinĩ. Ambia rafiki yako ingia ndani. Praise the name of the Lord. Wale wamekuja wajaokoka, karibu ndani. Tiga kuruma cuma. Praise the name of the Lord. Ingia ndani. Nisaidie kuhubiri. Ambia, piga piga mtu mwambie ingia ndani. Wale wanakaanga. Wale matura marumite cuma ta makanga. Makanga ma kiroho they may not go far. Arĩa matonyagia kĩongo kĩtheri mwĩrĩ ũgĩtigwo na kunja. Praise the name of the Lord. Utapitwa na wewe. Ingia ndani kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unakaanga wapi katika ufalme wa Bwana? Hii ni prayer. Uvoyaga na kuria rutere mavoya ma manini ukirambĩrĩria kũroragia andũ. Nĩ mavoya ma rutere ma ndiricari. Bari twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mwaka ũyũ, amen. Ũkĩambĩrĩria kũroragia andũ. Ndũkũrutwo nĩ nduru cia kĩroho. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Mtaingia ndani ama mnataka kukaa huko kando? Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengine wanakujanga kanisa Wakati wamekaliwa na mapepo, si ni kweli? Unajua God is a businessman. Hata ukikuja hapa tukuponye, Mungu lazima anafanya biashara. Ngai niwekaga calculation ni ya kuvonia wiki atia. Sasa kama mwaka mzima hakuna kitu imefanya juu. Sasa mnajua mtu alikuwa anaitwa Hana wa Elikana. Si alikuwa anaomba miaka mingi na alikuwa analia sana. Kila mwaka walikuwa anaenda Shilo na alikuwa analia. Kwanza Bible inasema wakitoka Shilo alikuwa hakuli chakula, kulia. Na hakupata mtoto kwa sababu ya machozi. Lakini siku alienda akaambia Bwana, ukinipatia mtoto nitakurudishia. Aya ngaione thabu nirenganira. Praise the name of the Lord. Haya habari. Aliomba miaka mingi. Kuna mtu anasema Mungu naomba uniponye. Na atwanye varu ngaubiria ngunia ithatu cia mianga. Lakini we ndio wagwata profit. Ndureta gicunji. No akauga rua no ngunde kindu. No ngunde kindu nicokerie ngatho. Sasa hapo Mungu amefaidika na nini? God is a business man. Akikubariki anaangalia ni faida gani atapata. Ndio ana alikaa akilia siku nyingi, wanaenda Shilo, kesho alikuwa akuli. Akaambia Bwana, na wewe ukinipatia nitakurudishia. Mungu akaona hii hesabu inaleta vizuri, hii iko na faida hii. Bible inasema ilikuwa one touch. Akapata mtoto, na si mtoto Samuel. Alikuwa anaonea mapepo 18. Praise the name of the Lord. Uganikaba kwa Ngai. Kubali kukaa center. Kama ni pesa yako iokoke. Kuli andu aba bono lakini pesa yote mbono. Ruko igwetwo na ukurutwa mbie gusata kwa araburwa ngundi. Ana no cenjagia ũthiũ wake. Okoka pamoja na fedha yako na familia yako katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Namalizia hivi. Bwana alipokawia, Biblia inasema wakasinzia na wakalala. Lakini usiku wa manane, midnight. Unasikia? Usiku wa manane, at midnight there was a cry. At midnight, katika gate. Maana gate ya siku ni midnight. Ndio kukakuwa na cry. Wakati wa marango ndio kunakuwa na sauti za kulia. Na sauti zile zinalia, one, the voices that cries, the ancestral cries. Kilio ya mapepo ile inatawala familia. Zinalianga wakati usikiitisha damu. Si mnajua kilio ni za aina nyingi. Kuna kilio ya kuitisha, kuna kilio ya uchungu, kuna kilio ya hata mtu akifurahi sana analia machozi. Lakini sauti hizi they cry kama vile mtoto analia. Si mtoto akipata njaa analia. They cry. So at midnight there was a cry. Sio cry ya bibi harusi na sio bwana harusi. There was a cry. So any time at the gate the cries are made. The voices cry. Among the voices that they cry ni cries za ancestors. Mapepo ile ilizoezwa damu iliitishwa na babu yako. Nokora babu yako ai muganga. Family nyingi tukathi gutwiria mutu umite kundu kwega tiguo. Kwĩ mũndũ ukiuga 100% niĩ nginya o mau ndarĩ kaũndũ. Praise the name of the Lord. Those voices, they cry when the year starts. Maybe kila mwaka kuna ile lita ya damu inatakika. Kweli ama si kweli? Kwa hivyo those voices they must cry. Kama vile mtoto akipata njaa, he cry to attract attention. The chief reason that they cry is to attract attention of the spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pale when they cry, ndiyo sasa kutaamuliwa ni nani ataondoka, ni nani atanywesha mapepo damu. Sema sio mimi katika jina la Yesu. Sema sio watoto wangu. Sema yangu hawakunywi.
Na ni vizuri kudeclare vile tunadeclare hapa. Unajua I'm not preaching out of. Mimi napenda kuhubiri revelation. Mapepo unajua inaona ni nani anasema amekataana nayo. Inaona ni nani amenyamaza, inasema kumbe huyu tutakunywa. Praise the name of the Lord. This year hakuna mtu atakunywa damu.
Amen.
Mapepo ya ancestor, even if they cry against you, they will not succeed in the name of Jesus Christ.
Amen.
The voices of the devil, the one that cry against us, tunaishinda usiku wa leo. Sema imeshindwa. Kila kilio ya mapepo imeshindwa. Wachawi wameshindwa. At midnight there was a cry. Si unasikia kulikuwa na kilio? Kuna sauti zile zile zinalia, afilisike, afilisike. Sasa ndio ukitoka hapa kesho, unauza vitu pale, unaona zinaharibika bure. Unanunua unga kwa lori moja na neighbor yako ikifunguliwa iko ina igunyo. Si namna hiyo? Wengine sauti sikilia, unauza sukari, mtu akiweka kwa chai haishiki. Ugesaie kwa pale ba bravo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana, simseme amen vizuri. These voices they cry. Ingine ina cry inasema aende nyumbani. Ndio unaona umeamka vizuri, hakuna kitu umefanya. Mzee akikuja jioni akwambia sasa tuachane. Nimemalizana na wewe. Nimefanya nini? Nimesema wewe nimemalizana na wewe. Praise the name of the Lord. Sauti zinalia, they cry. Kama sasa zinalia. Na kitu moja Mungu alikuwa ananifunulia, kuna sauti zinalia kinyume na ndoa. Kuna saa hii wale wako na ndoa, hata wale si wa madhabahu hii, enda upandie ndoa yako. Kutakuwa na shika. Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There are voices that cry. Inalia, inasema watoto wakunywe pombe. Inalia, inasema watoto wasipate kazi. Inalia, inasema hawatapita. Unaona zile tabia iko na mtoto, hata hakuna mtu wa kwenu amewahi kuwa na tabia kama hizo. Mpaka unaogopa kusema ni mtoto wako. Praise the name of the Lord. Mpaka wakati wa sana unamwambia wewe kagendo endanga niko nyuma. Maana zile tabia ako nazo hata ukiona nayo na uli msana wako. Unaona watu wanaweka macho ikiwa imefunguka kabisa kushangaa. Sema hiyo sio ya kwangu. So the Bible says at midnight there was a cry. Na bridegroom akakuja. Nataka tumalizie na hii. Bible inasema mara wakaondoka wanawali. Hiyo ni mstari wa 7. Mara wakaondoka wanawali wale wote wakatengeneza taa zao. Mnasikia? Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zimezimika. Mnasikia ni nini kitatusaidia kumiliki baraka? Ni mafuta. Kila mtu alikuwa na taa, lakini tofauti ilikuwa kuna mtu alikuwa na taa haina mafuta. Na sasa katika Bible mafuta huwa ni nini? Wale wanasomanga Bible vizuri. Oil inakuwa ni nini wale wanasomanga Bible? Simseme. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafuta huwa ni nini? Si ni Holy Spirit. Umeelewa sasa kuna watu hawana mafuta? Unanyamaza namna gani? Watu wote wako na taa, wako na wokovu. Lakini sio wote wako na mafuta. Na kuna wale wakianzia, wale wapumbavu wakianzia walikuwa nayo, lakini along with the way ikafanya nini? Ikaisha. Hata kanisani kuna wale hawajawahi kuonja mafuta. Matisi mafuta masamakati. Praise the name of the Lord.
Amen.
Tama kwa mena limwa nesi agundire. Unajua ikikaa muda mrefu bila mafuta inaharibika. Hata ukiweka mafuta inaanza kuliki. Na ndio naona tukiomba kama sasa Holy Spirit mafuta ishuke, kuna watu hawapeangi mafuta, maana Mungu anaona yako sasa, hata ikiwekwa mafuta ni kumwaga inamwaga. Unajua zamani kulikuwa na maskini sana. Tulikuwa tunatengeneza ile tutaa ya kushika hivi. Na ilikuwa inatengenezwa na tumikebe.
Hiyo sasa tunataka kadri, sijui wengine walikuwa wanaita namna gani.
Wakati analog.
Praise be the name of the Lord. Rugekara muno gatena maguta ni kagunda gagĩtũrĩka. Rĩu kwetagĩra ĩkĩra maguta marathira na mbio karigwa kũrathiĩ atĩa. Kumbe nĩ gatũrĩkie. Uliza rafiki yako, taa yako iko sawa ilitoboka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakuambia namna gani? Sasa tulikuwa na hiyo kako alikuwa kanashikwa namna hiyo. Hiyo kataa. Sasa siri ya kukaa na taa muda mrefu bila kuharibika ni ikae na mafuta. Ukikaa Mkristo bila mafuta utatoboka na utaanza kumwaga baraka. Unakuta hapo umebarikiwa na karama, huwezi kuja nayo hapa sana. Imeriki. Kuna watu wanaliki neema hapa, hata wanaliki biashara, maana ulitoboka. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vizuri ulivi rafiki yako, unaona kama umetoboka ama uko sawa. Ndio unaona hata sasa tutaomba karama zikuje. Kuna mtu hapa sasa anaongea na lugha mpaka tunaona anaweza ni kama anaenda mbinguni. Ndio kuna mahali nilienda nikahubiri, roho akashuka. Wale watu wako wameokoka wakaona kama watu wanaenda mbinguni. Yaani waliongea wakaongea wakaongea na lugha. Mtu mmoja alikuwa kule mbali kulikuwa kulizia kamera. Ananiendelea kuvonoka. Praise the name of the Lord.
Amen.
Yaani watu waliomba mpaka watu wakaona kama mbingu. Kwanza kuna mzee alikuwa mganga aliniambia alikuwa anaona kama Yesu anarudi saa hii. Akaambia na neto mindo twako hapa hai. Praise the name of the Lord.
Amen.
Niko na vitu twangu hapa. Tunaweza kuokoka niko na ile tuvitu. Kwa sababu taa zilijaa mafuta. Mimi nakwambia taa zikijaa mafuta hapa, hata waganga wataanza kuhama. Mtu ako na taa anaweza kufungua milango, mtu ako na mafuta. Maombi ya mtu ina mafuta, apigwa na mchawi, iwezekani. Mtoto wa mtu ako na mafuta akose pesa. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mafuta ikiwekwa kwa taa, taa inakuwa na mwangaza. Kukiwa na mwangaza na kuna giza, taa mwangaza ina attract vitu. Wewe hata wakili hapa kwa atonya indo cia mithemba mingi muno itongo, kuna zile zinakuliwa, zinaitwaje? Icio kwa kandoa, kwa kaitongo. Mtu akiwa na mwangaza inafuta vitu za aina nyingi. Lakini ikifuta vitu nyingi ndio unachagua hii inakuliwa, hii haikuli. Rĩu tũngĩokĩte kũrĩa ningĩathuraga ndoa ĩno ngĩrĩa itongo ngĩbura nyitake. Praise the name of the Lord. Wewe uko na mafuta, mafuta inavuta pesa. Mtu ako na mafuta hawezi kukosa pesa. Mtu ako na mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Ambia rafiki yako kile unahitaji ni mafuta. By the way, si pesa zinafuata mafuta, si pesa tunataka. Nikikupatia milioni na huna mafuta, unakuja kunililia tena. Milioni ĩrĩa ĩrathire ndina menya ndekire nyongerera ĩngĩ. No mundu ina maguta ana tena kindu mfuko. Akitoka hivyo watu wanasikianga tu kumbariki. Nimeenda kuhubiri mahali pengine hapa tulikuwa na mchungaji mwingine. Yaani watu waanza okoka wanasikia tu kuni hata moja tukahubiri tukahubiri, tulipomaliza kuhubiri nikiwa nimetoka nyumbani nilikuwa nalilia Mungu kwa sababu nilikuwa nauliza Mungu sasa Sunday tutakula nini? Na tunakulanga mbuzi hapa, nikasema sasa Mungu tutakula nini? Tukaenda pale tukahubiri, tulikuwa na Pastor Ezekiel na Murimi, tukahubiri tukahubiri tukahubiri, tukaomba maombi pale. Tulipokuwa tunatoka, tulipomaliza kuomba nikamwambia sasa kuna mahali pengine tunakimbia, tukatoka nje. Ni mimi naona mama na mzee wamesimama mahali wanaongea. Akashindwa kwani tumehubiri vibaya ama ni namna gani? Sasa wanatuambia simungojee kidogo tu kwa turasi hapa nini? Wakaniuliza ukipewa kondoo unaweza kwenda naye? Kama ni wewe unaweza kusema aje? Praise be the name of the Lord. Tulikuwa na Ezekiel na Pastor Mlimi. Wewe unaweza kusema kama sio ukiuliza hivyo utasema hapana. Unajua alikuwa anaona kama sisi ni malaika kulingana vile tuliomba akaona kama ni malaika hatuwezi kubeba kondoo. Praise the name of the Lord.
Amen.
Yaani walikuwa wanaona kama hatuwezi kubeba kondoo, wanauliza sasa unaweza kubeba kondoo.
Praise be the name of the Lord. Nikamwambia kondoo ikuje tunaweza kupenda nayo. Praise be the name of the Lord. Koguo arĩa matarai magoka cari mũrariwa tukarĩa ndukae ng'ondu nĩronekire. Ndio Bible inasema tutafute ufalme wa Bwana na utakatifu wake. Yale mambo mengine kondoo zitatufuata. Sema zitatufuata. Kile kinahitajika ni mafuta. Hata kama una kondoo nyumbani, ikikuja kwako kuna kondoo. Mtaketi kiketi kiketi na mlete kondoo. Praise the name of the Lord. Salimie Sayawani. Ambia rafiki yako tafuta mafuta. Wacha hiyo mambo unatafuta. Hata kama una ng'ombe na unatamani ng'ombe, ukikanyaga kwa wale watu wako na ng'ombe, utaona tu mama na mzee wamesimama kidogo pale. Alafu anakuuliza, unaweza kwenda na ng'ombe? Of course utasema yes. Praise the name of the Lord. Shida ni kwamba unaenda kwao hauna mafuta. Ukienda bila mafuta hauwezi kuvuta vitu. Mafuta inavuta mali. Praise the name of the Lord. Wale wanataka kuwa matajiri, usiingie kwa Illuminati, unapewa na mashati. Wanakupatia hapo na kuitisha mtoto. Kule ni exchange. Mafuta ikivuta vitu hakuna kitu unatoa. Nilipopewa hiyo kondoo sikuambiwa niache kitu. Bwana Yesu asifiwe. Mnataka utajiri ama mtaki? Si ni mafuta. Wacha na hizo vitu zingine. Kwanza hata unaweza kufunga biashara utafute mafuta. Mafuta ikishika. Praise the name of the Lord. Niliombea mama wa Catholic hapa ametoka na huku juu. Mama huyu ameteswa na mzee for a long time. Na pole, maana anaweza kuwa ni cousin yako. Unajua wakati mwingine tunatoa testimony na ikiwa ni cousin yako hapa. Lakini sio ni mtu alikuwa hapa wakati tunaombea huyo mama. Huyo mama aliletwa hapa na mama mwingine wa zamani anaitwa Mama Jack, Mama Jacqueline wa kule town. Tulimuombea biashara yake ikainuka. Sasa yule mama ameteswa na mzee, kila wakati anapigwa na mambo mengi. Sasa mama akaambiwa na watoto, mama, badala ukufe hapa, wewe rudi kwenu, tukue tunakuona ukiwa hai, badala ukufe. Watoto wakamwambia, kwa vile kwenu mko maskini sana, hatuwezi kukufuata maana angos hawana uwezo wa kutufundisha. Kwa hivyo kwa vile baba analipa karo na anatulipia chakula, sisi hata tupaki, tukimaliza masomo tutakuwa tunakusupport mama. Huyo mama sasa akaongea na mama Jack. Akamwambia kuna madhabahu fulani nilienda, ukienda pale unaweza kufaidika. Na mama na akauliza mama ule Jack, ulifanya aje? Akasema nilikuwa na pesa kidogo, nikaenda kwa madhabahu nikaombewa, nikaweka biashara, sasa nimeinuka. Alikuja na pesa kidogo. Sasa na yeye akatafuta pesa kidogo kidogo kwa friends, alikuwa anakuja nimuombee biashara, aende na yeye aweke kama mama Jack. Lakini nilipomuombea nikaambiwa na Mungu ndoa yake haijaisha. Nikamwambia mama, ndoa yako haijaisha. Akasema unataka nirudi nikauawe? Hapa. Unaona hii alama na hii na zingine ziko huku. Hata ikabidi sasa twende tukae pale tukaongea tukaongea, nikamconvince nikamwambia ndoa haijaisha. Sasa tulipokuja kuomba hapa, mimi nilishangaa. Kumbe hakuna mahali hakuna Mungu. Unajua hata watu tunasemanga ni wa dini, kuna Mungu. Nilimwekea mkono hivyo tu, akaanza kuongea na lugha. Sasa nikafikiria ni divination, labda ameenda kwa diviners akawa imparted. Nikasikiliza zile lugha, hata nikaanza kusema nimefunga roho ya divination kwa jina la Yesu. Kemea mapepo kwa anaendelea kuongea na lugha, akaongea na lugha, akaongea na lugha. Alipotoka hapa akaenda alikaa kwa kiti pale. Nikaona amepiga magoti. Akalilia Mungu, akalilia Bwana. Nikaendelea kuhudumia watu wengine akilia pale kwa kiti. Alipomaliza kuomba, alikuja pale akaniambia, Pastor, nimekubali vile umeniambia. Hata hii pesa ilikuwa ya biashara, nataka nipande. Na nikawa naogopa maana sasa nilikuwa nashindwa kama nyumba, amekaa kwa nyumba kidogo, hii pesa nikienda nayo ataenda kusaidiwa. Nikawa namwambia huku hata sadaka si muhimu sana kama moyo wako. Akaniambia hapana, nasikia kupanda. Nilikuwa kulingana vile alinieleza nikawa na shaka. Akapanda hiyo pesa na akarudi nyumbani. Unajua aliporudi nyumbani alienda akaanza kuomba, akaanza kuomba.
Ile maombi alianza hapa hata ilipoenda nyumbani. Hii ni testimony. Ana huyo mama atakuja hapa siku moja awape ile testimony. Ile maombi alitoka naye hapa haikuisha. Alikuwa hata akipika chakula kule anasikia machozi inamwagika na makamasi. Analia mpaka anaacha. Hata ananiambia siku moja mchele ikaungua, maana anaenda machozi inamwagika kule kwa chakula na makamasi. Akawachana naye. Bwana Yesu asifiwe. Akaomba. Mzee akakuja na fujo vile amezoea, vile anagonga mlango kimadharau. Alipofungua akaona mama, ni kama aliona mnyama, akatoka nje. Sasa mama akasema, sasa si labda leo nitapigwa tena. Akaandaa chakula vizuri na akaweka tule tu vitu tunaweka kwa meza na akapunguza vizuri kama njia ya kujitetea. Hakuwa anajua Holy Spirit amekwisha kumtetea. Huyo mzee alikuwa anaingia pale anatoka. Mama akamngojea mpaka saa 7 akuje akule chakula. Hakukuja. Akajaribu kujiwekelea pale kwa kiti, mzee hakukuja. Na ako nje. Anamsikia na huko nje, anaangalia kwa dirisha, anaona kwa simu mahali. Anaendelea. Wakati mama alienda kulala, mzee ndiye alikuja akakula chakula. Akakula chakula. Mama ameenda kulala. Alipolala keshowe, ile fujo anakuwaga naye asubuhi, alikuwa anaongea vizuri na sauti nyororo. Nimwenda gutirwa mbeca cigana? Nimwenda kuruga andũ ũmũthĩ? Praise the name of the Lord. Na huyu mama amenibamba, amenitia nguvu ingine. Unajua nimsikie, huyu mama ni wa Catholic. He's a Catholic lady. For the first time aliniambia maswali ya kuulizwa kutapikwa nini. Aliulizwa miaka hawezi kukumbuka ni ngapi. Yeye anaulizanga, anasema hatuna kitu ya kupika. Mzee anaongea vizuri, mnafikiri mambo ya kukula peke yake. Anaongea, anateta, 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 akiondoka anaacha pesa, haiwezi kununua kitu pale. Na ni mtu mkubwa, ni CEO wa kampuni kubwa. Sasa mama akashindwa, kwani kunaenda namna gani? Praise the name of the Lord. Alipoenda kwa kasi, akimpigia kasi, maana ni mtu ako na secretary, hataki kuchukua simu na hataki kukataa kuchukua. Secretary anachukua na anasikia akiongea kwa muulize anataka nini? Unataka nini? Anasema anatumiwa pesa bila, yaani ile anasema akisema ni ngiri inawekwa ikiwa ngiri. Sasa ananiambia, alikuwa ananitumia message ananiambia hii kitu inaitwa Holy Spirit imemshangaza. Anaenda kulala wakati mwingine anapewa scripture. Usiku anaomba, anaomba, anapewa scripture. Na akisoma hiyo scripture anasikia moyo wake umebadilika. Praise the name of the Lord. Saa hii ni vile anasema ni nini anataka. Ananiambia for the first time kuona mzee amerudi kwa mfuko, anamwambia anawanunulia nguo. Zamani ile anapewa ya sukari, nunua kilo, ndiye alikuwa ananunua 3 quarter ana save. Na ni sio mkubwa. Kile unahitaji si ni mafuta. Praise the name of the Lord. Ni mafuta unataka. Wacha kutafuta, si upate mafuta usiku wa leo. Uone vile utapindua mambo. Uone vile customer watakusikia. Uone vile boma itakusikia. Utakuwa na pesa nyingi mpaka utakuwa unakuja zingine unasaidia watu. Praise the name of the Lord. Shida ni kwamba tunataka pesa, hatutaki mafuta. Ambia rafiki yako tafuta mafuta. Mafuta inaanza kufanya vitu zibadilike. Huyo mama nitamleta hapa siku moja. In fact aliongea ile ushuhuda, hata mimi nikaangalia si hali vile sina vile mapepo zinaleta shida. Haya, nikasema kweli tunahitaji mafuta. Nikimalizia kwa jina la Yesu. Biblia inasema wale wapumbavu walikuwa na mafuta. Ati Bible inasema hivi, walipoenda kutafuta mafuta, very very important to note. Milango ilipofungwa, ilifunguliwa. Walipofungiwa milango wakati wa midnight, walipotoka ilifunguliwa. Hiyo ni kusema wale wanakaa kwa lango wakikufungia milango ya pesa saa hii, no struggle nginyenda ukonumira murango wingi.
Naye mlango ingine ni 31 December 2026. Ndio mlango ingine itafunguka. Ndio unakuja hapa unaomba unasema mbona hii shida iondoki? Ilitengenezwa katika malango. Itakuwa company mwaka mzima. That is why it is very dangerous to pray, to fail to pray a time like this. Kuna milango ukifungiwa ya pesa, no struggle nginya 31st. Ukifungiwa milango ya ndoa sasa, unakaa mwaka mzima huwezi kuolewa. Hata ukipata kijana anakaa kaa anaona hapana. Unalala Desemba unafungiwa hivi, unafungiwa hivi mpaka unatoka flower stage. Ndio kuna flower stage. Unasekea hapa kanisani. Unaona aje? Sema sio mimi. Hawa watu wanakaanga kwa milango and the cries, vilio vinafanyika wakati wa midnight, wakati wa lango. Kwa mfano wale wanaenda saa hii wanaingia mwaka mpya, wale wanaenda kwa mfano wale wametoka sasa Kinjisea wanaingia senior school, sio ndio mlango sasa? They are now crying, wana cry, wana cry, wana cry. Leo wakati wanalia, unajienjoy, tunasema omba, omba. Uko kwa simu, tuko kwa FB. Inalia. Sauti hiyo ikilia, wana chemistry ĩrĩa ũrereagwo. Ukona arĩtuĩkire tiga. Ukathoma ũkĩthoma ũkĩthoma kĩgeranio gĩakwa ũkĩriganĩrwo. Kĩgeranio gĩakwa kĩgĩti chemistry ĩrĩa nĩathomaga na mandĩkire the wrong answer. Maana kuna sauti zililia wakati wa malango, wakati wa kuingilia maisha yako. Kuna watoto tunang'ang'ana na wao na huku Novemba waombe, unaleta mbegu unawapandia, sauti zisa kuisha kulia na ile mambo iliandikwa, na si tulisema mambo ikiandikwa inawekwa seal. Niliwafunza mambo ya seal, inawekwa seal, hata pita. Unang'ang'ana na bisi hapo, hakuna kitu atafanya. Praise be the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Wanalia saa hii, hakuna business. Wakati wanalia hivyo, na wewe unasmile hapa kwa kanisa, unafungua milango ya biashara. Bible inasema wakati hao walifungiwa milango, walikuwa wamengojea bwana harusi, na shida tu ni kidogo ya hawakuwa na mafuta. Walipokimbia wakanunua kirundi, na si ati walikuwa mbali, harusi ilikuwa hapo. Vile milango ilifungwa, waligonga gonga milango, ilifunguliwa, haikufunguliwa? Waliambiwa haifunguliwi. Ndio sasa Yesu akafanya conclusion. Kwa sababu ya mambo hayo, this is the conclusion. Hii ndio verse 13, kwa sababu ya kufungiwa milango na ikifungwa itafunguliwa, ndio Yesu akatoa advice. Unajua advice 13 akasema, basi kesheni kwa sababu hamjui siku wala saa. Kwa hiyo dawa ya kushinda vita ya malango ni kukesha. Na swali ni je, mnakunjanga kesha? Mnashindanga kesha? Ndio sasa unaona sasa tunashindwa. Na unaona hii miezi, the first 3 months. Bwana Yesu asifiwe sana. First 3 months ya mwaka inakuwa ni ya mapepo na watawala wa giza kung'ang'ana na kufunga milango na kutengeneza hivyo programs. Sasa hii ndio wanatengenezanga. Sasa kuanzia saa hii wako active mpaka mwezi wa 3. Nayo ile miezi ya mwisho huwa ni ya kuharvest, ember season. Ndio unaona ile miezi yote inamaliza na November, October, December. Ember season inakuwa ya kuharvest. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mambo iko namna hiyo. Hiyo injili kuna mtu hajaisikia. Aya, wacha tupee nafasi wale hawajaokoka wakuje hapa niwaombee, ili tuombe ile maombi ingine pamoja. Kuna watu wamefanya ma request hapa ninawaona. I recognize their presence.